Akaenda Sodoma na Gomora, akakutana na watu waovu ambaye wataeneza habari ya ukahaba na uzinzi katika maisha yake. Laiti kama Lutu angejua Mungu atakuja kuangamiza Sodoma na Gomora na mke wake ataangamia ndani ya Sodoma na Gomora, hakika yake asingekwenda. Lakini shida ya Lutu, aliangalia kwa macho ya nyama, akaangalia uzuri wa bustani, akaangalia malisho ya mifugo, akaangalia upatikanaji wa maji, akaamua kwenda kuketi Sodoma na Gomora, asipokujua kwamba hasira ya Bwana itawaka kuangamiza mahali hapo. Ndio maana mchana wa leo Mtume Paulo anatuambia kwamba Yesu Kristo alikufa kwa ajili yetu sisi, akatukomboa, lakini dhamana yetu sisi ambayo ndio arabuni yetu, amemwacha Roho Mtakatifu akae kama arabuni yetu, akae kama garanta, akae kama mdhamini wetu, ili atusaidie, atukumbushe kutenda mapenzi na makusudi ya Mungu. Pale unapotenda mapenzi na makusudi ya Mungu, hapo ndipo Mungu anapofungua baraka ya maisha yako. Na Mungu anapofungua baraka ya maisha yako, ndipo inapoonekana umebarikiwa. Mtu yule ana kibali, mtu yule ana neema, mtu yule tajiri, mtu yule ana fedha. Lakini kwa sababu Mungu amekupa kibali kwa kuwa umesikia sauti yake na kuifuata. Sema amina. Mchana wa leo, kazi kubwa naweza kuachia, kitu kikuu naweza kukuombea. Mtume Paulo anasema, basi kwa sababu hiyo ninampigia Baba magoti, ambaye jina lake ni kuu kuliko majina yote, ili awajalie kwa kadiri ya utajiri wake. Nami mchana wa leo ninamwomba Mungu mtakatifu wa mbinguni akupe neema ya Roho Mtakatifu ndani yako, ili Roho Mtakatifu akusaidie kujua mapenzi ya Mungu kwenye maisha yako. Na ukishajua mapenzi ya Mungu kwenye maisha yako, Roho Mtakatifu akusaidie, akupe ujasiri wa kupambana na kuendea hatima bora ambayo Mungu amekuandalia. Mungu wa mbinguni akubariki.